3genius EDDIE SACCI. Nikamuuliza,
Huyu dem nilimeet naye kwa stage ya basi. Ilikuwa dream, but of late akanishow jina yake anaitwa Mercy. Pleasure to meet you, tuzongea kiasi. Kanishow na haraka swali nipa namba yake akadai utanicall basi. Anyway, si mimi nilidhani ati true love huangalia telenovela. But for real udem limpendele designer Rosella. And though we are far from each other, I managed to run the engine of love without a propeller. Akaniintroduce kwa maparo wake, bros, cousins, hadi ule last bono Kamela. And that was pleasure to me. Jua kitu ndo nilikuwa na ngoja tu. The same day msupa kadai eti Edu nitakupenda taka ulizaliwa 202. Hiyo ilikuwa kaa by the way. So love ikaenda hadi week 2. Nikampromise bet tukimaliza kole tutaenda tuchore tattoo. So after tumemake decision ya kuwa wote, Mercy alidai shida yangu yako soni yetu sote. Ati Edu nitakupenda hata usote. Daima sintakuacha hadi tukifa tuziko wote. The following day nikamdate, nikamshow babes come hivi home. Akadai fiti nitakaa mjukuu na njeve nataka uni home. Msupa alipokuja, mimi nikakata maji na KPLC wakanikatia stima. So ikabidi nimesaka doa kulipa bili ya maji na fundo kunibia stima. Msupa aliporudi kwao ikapita a week, akanicall akidai ati hello baby, I'm happy for what you did for me. Nikamuuliza mbona leo na sound so weak, akadai ati I think iko capital D na sijui nitaambia nini jamii. For real aliniacha speechless. So I had a moment of silence of course. Kabidi nimeterminate his story kabla ifike court. But Mercy alidai ati be usijali nitajisort. Na mimi nika insist, please Mercy, hiyo ball si abort. Cause I thought angenizalia. So ikabidi nimeanza kuuza the most expensive things I had, including simu. Na nikaanza kusave ile pesa ndogo ndogo ambayo nilitumia kuendea gym. Na juu kwa nyumba sikuwa na kitanda wala godoro, nilijua Mercy angelelea six packs. Oh, kumbe I was wrong. Mercy alitaka mse mwenye kempeleka holiday game park, but hizo kwake zilikuwa kaa kelele za chura. Judeli nilipata story ati Mercy anaonekana mtaani akiuza sura. Juu aliamua kumkill mtoi kutumia black tea. So day by day akaanza kunibadilikia, nikamwandikia barua nikamuuliza what's wrong my dear. Sikupata jibu hadi leo. Community ikaanza kuongea matope, ikaamua kumcriticize. Na Jumasa alikuwa na akili ndogo, aliogopa kuthink twice. Akaanza kuniplay na msee mwingine cause I think hiyo time sikuwa mnice. Nikaanza kuspend kwa club ati ndio stress ni minimize. Juu after breakup Mercy aliamua kujifanya genius cause aliona fadhali adate best yangu 3genius. Na alinihate juu alidai me niko so curious. But mi nikaamua kumove on, sikutaka kufocus na my previous.
Haha, si kicheko ni pain na ni hard kukitoa kama kwa niyo hao kutoa the original paint. Na si ulifikiri mimi ni bubu ukadhani singeweza kutoka, but uliforget pia bubu hu complain. Ndio maana uliamua kuniwa na ile harufu yako ya champagne, but it's okay. And Mercy, tulimeet wapi vile? I think niko stage ya basi na nilipo knock in your heart, easy you can accept. Haikuwa hard kwako juu tulikuwa classmate zamani na love yetu hatukuwrite kwa karatasi juu both of us tulikuwa good at cramming. Kumbe I was wrong. Kumbe I was wrong and I didn't see it coming. Kumbe siko alone. Nilikuwa na my best friend EDDIE SACCI. Na nilipo call ukureceive my calls. Nilipokushow to meet ulisema ni hard. I wonder kama ilishinda ile ya Miguna kwa arrive Kenya. Wajua nakumbuka zile moment ambazo tulishare together tukiplay ABCD kwa bed na PLO, but si Lumumba pale mkono wangu ulishindwa kustretch out ulinikuna. Wajua nakumbuka zile dreams tulikuwa nazo kwenda wedding Spain, even ku have our own two kids, Junior na Maryles, vile tungeenda shopping Westgate. After that nikupeleke kwa shows tupate ile cool breeze ya bahari. Si unajua vile ivuli yetu ilikuwa ni ile pesa mahari, na nilikuthamini hadi kukubuyia necklace expensive ka Ferrari, lakini bado hauku appreciate.
Sijui wakumbuka zile time ambapo love ili require time like nothing else. That time ambapo ku make you smile ilikuwa ni my duty ya kuparticipate. Those times ambapo bila kuhear your voice singe lie down kwa rest, na ilikuwa hard even kukupeleka the first date. Juu ilibidi mtaani kuuza vest ndo at least nipate do ya kukupeleka the best hotel, lakini bado hauku appreciate. And Mercy, wajua vile nywele zako zilikuwa kama nguo kwa pasi, vile uzuri wako ulishinda zile planet Venus, Earth na Mars, vile smile yako ilivyoshine kama morning sun, but uliamua kuniacha na heartburn. Pengine ilikuwa ni God's plan ulivyoamua kuniplay ka grand piano na kuniacha bila explanation. Ndio maana leo natumia the same beat ya piano kukushow vile na feel, though ni kama pano juu you are no more. Juu unaona tu pic zako FB na people status wakisema rest in peace, my heart imebaki in pieces. I can't believe uliamua kulet go. I guess it's time hii pain ni let go, ndio at least nisiandike anymore. What I can say ni